Ali karrama Allahu wajha, bali hakuna makosa yoyote ukisema Ali alayhi salam. Na ukirudi katika sahihi ya al-Imam al-Bukhari utapata mara 32 katika sahihi ya al-Imam al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari akiwataja ahlu baiti Rasulillah anataja baada yake alayhi salam, ikiwa ni mwanamume. Ikiwa anamtaja Fatima kwa mfano utasikia alaiha salam, ikiwa ni wengi alayhimus salam. Hili ni jambo ambalo kwamba halina mushkil katika madhhabi yetu Ahlus Sunnati wal Jamaa kutoka zama hizo. Limekuja shubuhati katika zama hizi za juzi na jana kwa halifai nini, lakini ni jambo ambalo kwamba limethibiti katika vitabu vya aima wakubwa wakubwa wa hadithi. Rudi katika Musnad ya Imam Ahmad, rudi katika vitabu mbalimbali, utapata wakiwataja ahlu baiti Rasulillah wanataja baada yake alayhimussalam. Kwa hivyo Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu wa karrama Allahu wajhah, kama baba wa ahlul bait, yeye amepewa sifa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaitwa babu madinatil ilm. Babu madinatil ilm, Madina kijiji cha elimu ni nani? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na mlango wake ambao kwamba utakuingiza katika kijiji hicho ni nani? Ni Sayyiduna Ali. Lilasaf shadid, kwa wale ambao kwamba wamepewa mtihani wa kuwachukia ahlu baiti Rasulillah, inapokuja hadithi yoyote inayozungumzia manaqib za ahlul baiti hukimbilia kuidhoofisha, hukimbilia kusema si sahihi, pengine hata wakasema ni maudhui haswa. Lakini hadithi hii ambayo kwamba nasema babu madinati ilmi Ali ni hadithi ambayo kwamba ni sahihi, bali maulama wakubwa wa hadithi wameitungia kitabu kizima. Alhafidh Ahmad bin Siddiq Al-Ghumari au Al-Ghimari amekitunga kitabu chake kizima Fathul Malik Al-Ali fi tashihi hadithi madinati au babi madinati al-ilmi Ali. Kitabu kizima anaisahihisha hadithi kama hii Al-Hafidh Ahmad bin Siddiq Al-Ghumari. Kwa hivyo Sayyiduna Ali ndo babu, ndo mlango wa mji wa elimu, na ndio a'lamu sahaba, wala halina mushkili hilo. Ndio alikuwa na elimu kubwa kuliko maswahaba zote wote. Tuzungumzia a'lam, mwenye elimu, hatuzungumzii ubora. A'lamu sahabati ni Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu, ndio alikuwa na elimu, na ndio maana ikifika hadi mpaka baadhi ya makhulafa kama Sayyidina Umar wakisema lau sio Ali tungeangamia. Naam, namna alivyokuwa na